Karibu katika channel yangu, jina ni Erica Lulakwa, natumaini uko poa. Mambo ya michezo yanaendelea Tanzania, na kama nilivyosema kwenye video yangu iliyopita, nisema kwamba nitakuja kuzungumzia swala zima la wachambuzi, na nimekuwa nikifuatilia kwa muda mrefu kuona nani anaongea nini kwa wakati gani. Je, wana data, wana facts za mpira au wengi wao wanaenda tu bendera, wanasema bendera fuata upepo imari, yani wanafuata mkumbo. Wanaelewa? So katika kuangalia au kusikiliza, kwanza nimesikiliza vyombo mbalimbali vya habari, nimeangalia vyombo mbalimbali vya habari na nimewaangalia tena vile vyombo vikubwa vya kwenye mitandao, vyombo vikubwa sana, zile vikubwa vya niseme kwa mfano radio, TV, nimeangalia sana. Uzuri wake sasa hivi ukitaka kuangalia vipindi vya radio vya michezo vipo YouTube, unaweza kufuatilia kwa namna hiyo. Kwa hiyo katika miezi mitatu nimeweza kufuatilia na kujua nani anasema nini na kwa sababu gani. Na nimekuja kugundua wengi wa wachambuzi wanaojiita wachambuzi Tanzania, mimi naona wengi ni waongeaji. Hata kama mtu unakuwa muongeaji, lakini kuna level fulani hivi ya ueledi, kuna level fulani hivi ya elimu, kuna level fulani ya ufahamu, kuna level fulani ya maarifa mtu unatakiwa uwe nayo. Na kuna usemo unasema hivi, unasemaje msemo unasemaje kwamba kama hujafanya research, kama hujatafuta, kama hujafanya utafiti, basi hauna nini? Hauna haki ya kuongea. Na ukitaka basi kuongea, kwa sababu kila mtu anakuwa na maoni yake, basi usiyaongee hadharani, kwa sababu unakuwa unapotosha watu, hasa ukiwa katika vyombo vinavyotoa habari. Nimekuja kuona kwamba wachambuzi wengi wa mpira, wanafuata mkumbo, hawana data, hawana ufahamu wa mpira. Sana sana wanatumia nini niseme, wanatumia ushabiki. Na ukiwa mchambuzi wa kitu chochote kile, iwe ni siasa, iwe nini, chochote kile, lakini sasa hivi tunaongelea mpira, unatakiwa kwanza ule ushabiki unaweka pembeni, alafu sasa unakuja na facts. Unaongea kwa facts, unaongea kwa kanuni, unaongea kwa sheria. Sasa mwingine anaweza kuwa sawa, anajua kuna kanuni, kuna sheria, lakini akapuuzia kutokana na kwamba yeye amejiwekea, yani ile mindset yake haimtumi kuongea ukweli, bali inamtuma kuongea ushabiki ambao hauna maana yoyote. Ndio maana unakuta sasa hivi kuna wachambuzi wengi wameumbuka. Kwa mfano mtu yuko redioni anakwambia, bwana hamna timu yoyote inayoweza kuizidi mamlaka. Mtu anakuja, yani mtu anaongea, yani kuna kitu kiko hapo kwamba kuna kosa hili na hili na hili na hili. Alafu mtu anamwambia hamna mtu anaweza kuzidi mamlaka. Sasa unasema hivi huyu mtu, kwa hata kama mamlaka ikikosea, kwa watu wanao wa pembeni hawana haki ya kwenda kui question mamlaka, kwamba kisa unaona kwamba ni mamlaka, yani kwa hiyo yenyewe haiwezi. Yani sasa sana kwenye hawa watu unaweza ukafikiria hata kwenye familia zao, unaweza kukuta watoto wao au ndugu zao au wake zao hawawezi wakawa question pale anapotokea matatizo, kutokana kwamba wameshajiwekea mimi ni mwanaume, kwa nyinyi wote mko chini yangu, hamna mtu yote anaweza kuniambia kitu hata kama nikikosea. Unaelewa? Lakini kumbe ulimwengu wa sasa tulionao, au kwa ufahamu wangu mimi nilionao, hata kama mtu ni mkubwa vipi, unapokosea na ukakosea ukarudia ukarudia ukarudia, mtoto wako atakuja atakwambia, baba hivi hapa mbona sio baba. Sasa utataka umpige kofi eti no. Sasa ukimpiga kofi majirani wapo watakuona, au hivi kuna polisi watakutafuta, kwa nini umempiga mtoto? Anakuuliza tu hivi. Sasa nakwambia hivi, na mmejionea wenyewe, hakuna mtu yoyote mkubwa kuliko sheria. Hakuna.
Hakuna mtu yoyote, hakuna madaraka yote yaliyo makubwa kuliko sheria. Kwa hiyo nyinyi mnaosema kwa oh, mamlaka makubwa huwezi kuipinga, imefanya hivi. Kwa hiyo mmejionea wenyewe, kwa hiyo mnatakiwa mfuate sheria. Na kama hamwezi kufuata sheria, mnaweka ushabiki kwenye vyombo vya habari ambavyo vinawafikia watu wengi, mnapotosha jamii, hamstahili kuwapo, hamstahili kuwa kioo cha hizo media zenu mnazofanyia kazi, hizo radio zenu mnazofanyia kazi, hamstahili. Unajua pia sio kwamba sipendi, ila nachagua kutokutaja majina kwa sababu tayari nimeshaona huyu hivi, huyu hivi, yani huyu hapa, huyu hapa ni huyu tena hata maharage mbona anaweza kukupa afya. Huyu hapa ni pumba, pumba no. Pumba inaweza ikalisha ng'ombe, ng'ombe ukapata afya. Ni nini jamani? Ni nini ambacho hakina kitu yani? Anyways, tuachane na hiyo. Kwa hiyo unaona kwamba kuna watu, kuna wachambuzi wengi wanaenda na mihamuko. Alafu kuna wale bwana wanaosimama, huwezi ukajua huyu mtu ni wa timu gani, huyu wa timu gani. Na naomba kwa leo nisitaje majina kwa sababu ninao watu wachambuzi kama 10 hivi wale ambao kweli wanafuata misingi. Lakini kuna mmoja hapo ambaye watu wengi wamemtaja, watu wengi wamemtaja. Unajua namuongelea nani? Anyways, leo sitotaja majina. Nitakuja siku nyingine nitataja wachambuzi ambao nimewafuatilia na ninawakubali kwa sababu wanatumia misingi na sio ushabiki. Lakini cha maana niseme tu kwamba hivi imefika wakati watu waelewe kwamba hatuwezi tu kukaa tunakurupuka au hatuwezi tu kukaa kila siku tunatetea vitu ambavyo sivyo. Ikijitokeza mtu mwingine amesimama kwa ajili ya kuleta msimamo katika jambo fulani, kama vile Yanga alivyofanya. Yanga amefanya nini? Amefedheheshwa. Amefedheheshwa na waongeaji, afu waongeaji wenyewe hawajui kile ambacho wanakiongea yani. Ndio maana nimeona yule kijana pale Yanga walivyofaulu kuwashurutisha viongozi na wakafanikiwa, kuna kijana amefurahi sana yani. Akafurahi sana akasema nilichokuwa nakiongea ndio hiki hapa. Kweli ukweli umejitenga na uongo. Alafu sasa wale wote waliokuwa wanashabikia uongo na maovu wanaona yani sawa sawa kwa kutaka kuweza kusupport timu pinzani ipate ushindi wa mezani, wote wameanguka, wamelala chwa. Nikaona ule wimbo wa nani? Anguka. I'm just looking forward to see what they say, you know, what they say on the sports shows tomorrow. Hopefully nitapata bahati ya kusikiliza live, au kama nisipopata bahati ya kusikiliza live nitasikiliza baadaye yani. Lakini yote kwa yote, yule alikuwa anatetea haki ameshinda na ataendelea kushinda na ataendelea kuleta mageuzi. Na wachambuzi sasa hivi na uhakika kwamba wamejifunza. Okay, kama wanataka kujifunza kweli wanajifunza. Maana mtu anajua kukwambia, oh, mimi ni nimesikia sana hili neno, mimi ni senior bwana. Kwa hiyo wewe senior huna nani, huna data, huna data, huna nini, huna research, hufuati kanuni, eti unasema mamlaka. Unaongelea mamlaka alafu unajiita wewe senior. Senior huna huzungumzi kanuni, huna chochote unachochangia eti wewe senior. Senior gani wewe? Senior la kunani, la kulia makande au? Oho. Wewe jiite senior basi, jiite senior alafu tetea haki, tetea haki, simamia kanuni, alafu ndo ujiite wewe senior. Lakini you can't call yourself senior while you're going against the rules. So anyways, natumaini kwamba huu wakati bwana Yanga ameamsha wengi na itakuwa fundisho, itakuwa fundisho, hopefully itakuwa fundisho. Maana kuna watu wanaweza akakosea akajifunza kutoka kwenye makosa yake, na mwingine akaweza akakosea akaendelea hivyo hivyo kukosea. Ni kama watu mkiendelea kukosea basi hamstahiki kuwepo katika hizo nafasi mlizo nazo katika media kwa sababu mnatia aibu. Anyways, mpaka wakati mwingine, mambo ni mengi mpaka hii mechi ije kuna nini kuchezeka. Angalia na video zangu nyingine ambazo kama hujaziangalia kwenye channel yangu. Wakati mwingine. Bye bye.